Ya Bukoba mkoani Kagera, jeshi la polisi mkoani humo limehusisha mauaji hayo na waganga wa jadi na kulitaka Baraza la Tiba Asilia kuweka mikakati ya utambuzi wa waganga wa jadi ambao ni kichocheo cha mauaji hayo. Taarifa kamili na Junior Mwemezi.
Ni kikao kinachowashirikisha maofisa wa serikali, waganga wa jadi na Baraza la Tiba Asilia nchini, ambapo kamanda wa polisi mkoani hapa ACP Eni Mwaibambe anaeleza kuwa jeshi la polisi linashtushwa na vitendo vya mauaji vinavyoendelea katika manispaa ya Bukoba na kuwahusisha waganga wa jadi katika mauaji hayo.
Naturally Wahaya sio violent, sasa sio violent. Mhaya sio violent. Naturally wapo wachache wachache. Mhaya si mtu akipigwa kisu kuchoma mtu. Sasa kama mauaji ya namna hapa itusumbua sana, itusumbua sana. Hata askari ndio nao mimi walichanganyikiwa kwa sababu sasa hatuna base. Sisi mtu akivunjia nyumba tuna benki zetu, tuna mahali pa kuanzia. Kama mvunjia nyumba tunajua labda kuna mahali vitu vitauzwa. Unaona kuna vitu vile. Kama ni jambazi tuna silaha tunajua tutaanzia wapi, tutaanzia wapi. Sasa huu uhalifu kutoka hapa umetuumiza sana. Sana. Umetuumiza sana. Kwa kupata baadaye mtandao tukapata wapi yani. Hao wengine vijana tunapata vijana wanatuelezea ni drift kutoka Uganda, lakini waliotega ni wajanja. Na baadhi yao tunaona hizi. Tunaona hizi.
Lakini je, nini kauli ya Baraza la Tiba Asilia nchini juu ya tiba hiyo?
Wakiweza kujenga hospitali wajenge, wakiweza kujenga dispensary wajenge. Ndio maana ya kurasimisha, inatakiwa irasimishwe, iboreshwe ili isaidie kutoa huduma kwa wananchi ambao walio wengi. Kwa uhalisia, kama wagonjwa wote wanakuja hospitali, sasa hivi tu wagonjwa wanalala chini, kama wote hawatafuti hizo dawa wakaja hospitali, hospitali zetu zingekuwaje?
Aidha, Bimboni anazitaka hospitali na vituo vya afya kuboresha huduma ili kuweza kukidhi matakwa ya wagonjwa.
Mnatakiwa mboreshe mazingira ya hospitali. Kama mnaona hawa hawafai, boresheni vituo vyetu vya afya, vifaa, rasilimali watu, kuwe na good report. Inaripotiwa sana mama akienda labor ward anatukanwa, lakini huku anafanyiwa massage ya sacrum, ataenda wapi? Anaimbiwa nyimbo, eh? Lakini huku maneno ni mabaya. Tujiangalie na sisi, tukiboresha vitu nani sehemu zetu tutawapata wengi kweli, lakini tukiachiachia mambo yaende kama yalivyo, tusilaumu kwamba watu wengi, hata kliniki wanapimwa watu wengi, lakini wakati wa delivery wanaishia wapi?
Mpaka sasa bado kuna changamoto kubwa ya wanawake wajawazito kutumia dawa asilia na kujifungulia kwa wakunga wa jadi, tabia ambayo inahatarisha maisha yao. Kutoka katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, Kabigumira Junior Mwemezi, Azam TV.